Yesu hakuja ulimwenguni kwa sababu ya magonjwa tu, kwa sababu ya umaskini tu. Yesu wakati anakuja ulimwenguni, kuna watu walikuwa wana afya, yaani hawaumwi, walikuwepo. Yesu wakati anakuja ulimwenguni alikuja, kuna watu walikuwa na pesa, wakina Zakayo wana pesa na ni waovu. Kwa Yesu hakuja ili tu watu wawe matajiri, ili tu watu wapone magonjwa yao. No, hivi ni vitu vya pili. Lakini kitu kimoja ambacho ndio cha muhimu alichokikuja Yesu ulimwenguni kukifanya ni kututoa kwenye nguvu za giza ambazo zilikuwa zinatufanya kuwa watenda dhambi. Yaani amekuja kututoa kwenye nguvu za tamaa ya dhambi, nguvu za dhambi, kwa sababu utajiri hauwezi kushinda dhambi, hauwezi. Nakwambia kabisa. Ndio maana kuna watu wana mabilioni ya pesa na bado wanaiba serikalini. Maanake wana mabilioni ya pesa lakini bado wizi upo. Kwa hiyo utajiri hauwezi kufanya ukakufanya wewe usiwe mwizi. No, never. Umenielewa vizuri? Kwa Yesu alikuja kututoa kwenye nguvu fulani. Yesu hakuja tu ili tuwe na ndoa, kwa sababu sio kitu cha kwanza, kwa sababu ndoa haifanyi ukashinda uzinzi. Ndio unaweza kukaa kwenye ndoa na bado ni mzinzi. Tumeelewana vizuri? Kwa Yesu, kitu cha kwanza ambacho wengi watumishi wa Mungu wanashindwa kuambia watu ukweli, na hichi ndio kitu kitawapeleka wengi jehanamu, ni kwamba wanadhani Yesu anashughulikia tu mambo ya uchumi, afya, uchumi, afya na utajiri tu, pesa, miradi ikae sawa, baraka za magari, wanaishiaga hapa, lakini hawajui kwamba Yesu akati anakuja hivi vyote wanadamu wengine walikuwa navyo. Yesu wakati anakuja kuna wanadamu walikuwa navyo hivi. Nini ambacho ameleta? Yesu ameleta kitu kipi ambacho kilikuwa kipo? Ni nini? Ni nguvu ya ukombozi kwa ajili ya kushinda dhambi. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kututoa kwenye nguvu za giza, kwenye tamaa za dhambi, nguvu za kuwa na hasira na kutokusamehe, nguvu za kuwa na maneno fulani machafu. Ndio Yesu ametutoaga huko, amekuja kututoa huko. Lakini wewe akili yako ikibaki kutokana na mtumishi wako anaokufundisha kila siku, Jumapili ya kwanza, Jumapili ya malango ya baraka, Jumapili ya pili utajiri unakuja, hakuna maadui atasimama juu yako. Anaishia hapa, lakini hakufundishi mafundisho yatakayofanya roho wa Mungu, kwa sababu fundisho ni roho. Hakufundishi fundisho litakalo kufanya wewe uweze kushinda hasira, ushinde kuwa na masengenyo, ushinde kuwa na uzinzi wa macho yako, uzinzi kupitia simu yako, uzinzi kupitia sijui namna zako nyingi. Kama hakufundishi mafundisho ya namna hii, hakufundishi mafundisho ya kusamehe, uweze kusamehe na kuachilia kabisa, hakufundishi mafundisho ambayo ya kufanya uongozwe na Roho Mtakatifu, kama Biblia inavyosema waongozwao na Roho wa Mungu hao ni wana Mungu. Kama hakufundishi mafundisho ya ndugu yangu, na hasara kubwa. Na huyo mtumishi siku moja utamwona naye akijibu mbele za Mungu. Kuna hasara kubwa sana. Hata kama unamwona anatoa mapepo yanatoka, soma Biblia yako. Biblia inasema watakuja watasema, tulitoa mapepo, tulifanya miujiza kwa jina lako Yesu Kristo. Sisi hapa tulifanya. Hawa sio watumishi wa giza, ni watumishi ambao walikuwa wanaona wanamtumikia Mungu, lakini wako kwenye nje ya neno la Mungu. Mungu analitazama neno lake, Mungu analiangalia neno lake. Wewe unaonisikiliza, tambua hili jambo likae kwenye akili yako. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yani fedha, mali na nyumba, hivyo ni vitu ambavyo Mungu anakujazia baada ya kuwa na ufalme wake ndani yako. Mungu akubariki. Junior Prophet, be blessed. Amen.